Amefufuka, lakini sasa hawezi kupiga hatua. Maana yake it is symbolic, ni kwa mfano kwamba there's a possibility that you are alive, there's a possibility that you have gone to school, there's a possibility that you have good parents, there's a possibility that there are so many opportunities ahead of you, but miguu yako imefungwa usione opportunity. Unapotaka kuchukua hatua, jambo linatokea, unaacha kuchukua hatua. Unakuwa kama kinyonga, yani niende, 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 huendi. Umetulia pale pale, hatua imefungwa. Alafu unashangaa ile biashara uliyokuwa unaiwaza, baada ya miaka miwili mtu anaianza. Maana yake hatua zimefungwa. Akasema mtu asipatikane wa kuloga kwa kupiga mafundo. Maana yake macho ya mtu yanaweza kufungwa usione opportunity. Umaskini ni idadi ya fursa zilizopotezwa na utajiri ni idadi ya fursa zilizotumiwa vizuri. Mungu akitaka kumbariki mtu huwa hadondoshi pesa. Mungu anapotaka kumbariki mtu anafungua fursa. Kuna fursa fulani inafunguka ya kumfahamu mtu fulani. Kupitia mtu fulani huyo kuna muujiza wako. Kuna fursa fulani inafunguka ya kusafiri kwenda nchi fulani. Tayari kwenye nchi hiyo kuna kitu hapo. Kuna fursa inafunguka ya wewe kuona kitu fulani. Lakini kama umefungwa zinakufungua. Mungu anapotaka kumpa mtu huwa analeta fursa. Anakuletea fursa, inasimama mbele yako. Inakuja fursa, nafasi ya kumjua waziri, nafasi ya kumjua mbunge, nafasi ya kumjua rais, nafasi ya kumjua Pastor Gwajima, nafasi inakaa hapo mbele yako. Lakini sasa kama umefungwa, huwezi kuona hii nafasi ya utajiri. Utaona tu ni jamaa yangu, tunafahamiana naye, huwa tunapiga chat na yeye, tunaongea na yeye, hujamwambia mambo ya msingi. Umefungwa, akili imefungwa, macho yamezuiwa kuona fursa, masikio yamezuiwa kusikia habari za fursa. Mimi leo nataka niondoe tongo tongo ndani ya macho iliyowekwa na mapepo na mashetani, uanze kuona fursa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maisha ni fursa. Mungu anadondosha fursa mbele yako, inadondoka ti. Unashangaa, niko ufufuo na uzima. Kuna watu wengi kweli, wala huwazi nitawatumiaje hawa watu wengi namna hii, nilete product niuze. Umefungwa, huna unachowaza. Lakini macho yamefungwa, usione opportunity, usione fursa. Umaskini wako wewe ni macho yamefungwa, masikio yamefungwa, akili imefungwa, mikono imefungwa, miguu imefungwa, uwezo wako wa kufikiri umefungwa, uwezo wako wa kuona umefungwa. Ila mimi leo nataka kusema Bwana amesema kutoka mbinguni, amesema nitavunja vunja vifungo vyao, nitawaachilia watu wangu waliofungwa. Asiyeona ataona tena, asiyesikia atasikia tena, asiyetembea atatembea tena. Ninaona mlango, macho yako yanaamka kama mtu aliyeamka usingizini. Utaanza kuona safari, utaanza kuona biashara ya kwanza, utaanza kuona shule ya kusoma, utaanza kuona usanii wa kufanya. Kuna nafasi mbele yako. Hujaokolewa, lakini Mungu anakupenda, ameweka nafasi iliyo wazi mbele yako. Biblia inasema nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna atakayeweza kuufunga. Maana yake kazi ya Mungu ni kuweka mlango wazi, kazi ya kuingia ni ya kwako wewe. Ukibaki mlango uko wazi tu. Mimi mwenyewe nikauona mlango nikasema wa, naingia kumtumikia Bwana. Haleluya.